Musa wakiwa na makamu wa rais Arafat Haji ambao wote wanaelekea.
Hao ndio leo hii wakiwa na makamu wa rais Arafat Haji, hao wote kama hivyo unavyoona leo hii wakiwa na nani. Leo hii basi tuzungumze hata na makamu wa rais hapa.
Makamu
Hii ni nyingine wanakwambia.
Rais hajapita.
Haya, sawa.
Makamu, naelekea South Africa kwenye mchezo wa pili wa hatua ya nusu fainali. Kama uongozi mmejipanga vipi kuhakikisha kule mnakokwenda mnaibeba Tanzania kimasomaso?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo tumefika ya kuweza kucheza hatua hii ya nusu fainali katika mashindano haya ya CAF, lakini tunakwenda kucheza mechi hii tukiwa tuna advantage ya magoli mawili katika mchezo wetu wa mwanzo. Bahati nzuri hiyo kwetu, lakini huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Kile tunasema ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunakwenda kukimalizia kesho kutwa tarehe 17 pale Rustenburg, South Africa, kwa kurejeana na hawa Marumo Gallants. Tuna matarajio na matumaini makubwa kwamba kile tulichokifanya nyumbani, kile tulichokipata nyumbani tutaweza kukitumia vizuri katika mchezo wetu huu wa marudiano na hatimaye kuvuka kwenda kucheza fainali ya mashindano haya.
Kwa aina ya upinzani ambao Marumo Gallants walionyesha mara mwisho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, unadhani Young Africans anaenda kukutana na ugumu gani South Africa?
Kwa bahati nzuri sana katika mashindano haya msimu huu Yanga imekuwa ikicheza vizuri zaidi ugenini. Kwa rekodi yetu hii, pamoja na kwamba Marumo ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo inacheza mpira wa kuvutia, na sisi tuna uzuri wetu pia ambao unatufanya tuweze kupata matokeo sehemu yoyote ile. Tumejipanga na tunaamini walimu katika mchezo uliopita na Marumo Gallants wameiona vizuri kwa ukaribu zaidi timu hii ambayo tunakwenda kucheza nayo, na watakuja na mipango ambayo itatusaidia kupata ushindi kuweza kuvuka hatua hii ya nusu fainali.
Vice, miongoni mwa vitu ambavyo mmeandika historia ni jopo kubwa ambalo linasafiri kwenda kwenye mchezo huu wa nusu fainali. Takriban watu 100 wanakwenda kwenye mchezo huu. Nini ambacho mmekitarget kama uongozi wa Young Africans kwa kuamua kusafiri na timu kubwa ukijumuisha wachezaji, mashabiki pamoja na sehemu ya uongozi?
Kwanza kwa upande wa uongozi, kusafiri kwa wingi wetu imekuwa moja ya nguzo kubwa katika kuhakikisha tunapokuwa nje ya Tanzania tunakuwa wengi, kuhakikisha tunapeana majukumu mbalimbali, kuhakikisha kwamba kila mmoja anayekwenda pale anafanya kazi kwa kutafuta ushindi kwa ajili ya timu. Bahati nzuri tumekuwa tukijaribu kuhamasisha wanachama na wapenzi na wao waweze kuungana na timu yao hii inaposafiri kwenda nje, wawe sehemu ya kwenda kuishuhudia, lakini kuipa support timu yao. Ni mwitikio ambao umeanza kutokea. Ni jambo zuri katika mpira wetu wa Tanzania, lakini kwetu ni faraja kuona kwamba tunaondoka na msafara mkubwa, lakini pia tunaamini na kwa taarifa zilizopo ni kwamba pia tutapokelewa na msafara mkubwa kule Johannesburg tutakapofika, na pia nimejulishwa kwamba kuna watu takriban 55 wataondoka pia na basi kesho kwa ajili ya kuelekea South Africa, ikiwa ni sehemu ya kwenda kuiunga mkono timu kule itakapokuwa South Africa. Kwa ni jambo zuri sio tu kwa Yanga, lakini ni jambo lenye kutia moyo kwa mpira wetu wa Tanzania kuona sasa Watanzania tunazifuata timu zetu pale popote zinapokwenda.
Asante sana.
Asanteni sana. Haya.
Kila la heri.
Asanteni sana.